Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda. Maandiko yanasema walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Wasafiri washindikizaji ni wengi, bali wasafiri ni wachache. Nataka nikuoneshe mteule ni mtu wa namna gani? Mteule ana sifa zipi? Ni mtu wa namna gani? Mteule, sio kila mtu ni mteule. Walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Mteule ni mtu wa namna gani? Utamjua hapa, nitakuonesha, nitakwambia, nitakuelezea mteule ni mtu wa namna gani. Je, kila anayekwenda tu kusali Jumapili ni mteule? Kila anayekwenda kusali siku ya Jumapili ama siku ya ibada ni mteule? Mteule ni mtu wa namna gani? Walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Ni wachache, wateule ni wachache. Mteule ana sifa zipi? Mteule, je, aliyemwamini tu Kristo basi na kujiishia anavyotaka, je, ni mteule? Mteule ni mtu wa namna gani? Walioitwa ni wengi, bali wateule walioteuliwa ni wachache. Sifa ya kwanza ya mteule, sifa ya kwanza ya mteule, humpenda Mungu kuliko kitu chochote na kumtafuta sana Mungu kuliko kitu kingine chochote. Mtazamo wake wote ni namna gani atampendezeje Mungu, namna gani atatenda mapenzi ya Mungu, namna gani atamjua sana Mungu. Sifa ya kwanza ya mteule, sio yoyote aliyekwenda kanisani ni mteule. Mteule ana sifa mpaka kuitwa mteule. Narudia, humpenda Mungu sana kuliko kitu chochote na kumtafuta Mungu sana kuliko kingine chochote. Huyo ndiye mteule. Kumpenda Mungu sio kumpenda Mungu sio kwa maneno kusema nampenda Mungu. Hiyo hata wachawi husema nampenda Mungu, hiyo hata walevi husema nampenda Mungu, hiyo hata wahuni husema nampenda Mungu. Kumpenda Mungu, kumpenda si maneno, kumpenda kusema nampenda, upendo haujulikani kwa maneno. Maneno sio upendo, huo sio upendo. Kwa kipande kikubwa ule kusema nampenda Mungu kwa maneno, lakini matendo yapo tofauti na kinyume na maneno ya kusema nampenda. Kwa kipande kikubwa ule ni unafiki. Kwa asilimia kubwa huo ni unafiki, ni unafiki, ni unafiki. Kumpenda Mungu, yani mwili wako unajua, yani mikono yako inajua nampenda Mungu, maneno yako yanajua, yanathibitisha kwa maneno, maneno yako yanathibitisha kwa maisha yako, maisha yako yanathibitisha kwamba nampenda Mungu. Mtazamo wako, ndoto yako, picha yako inaonesha kwamba unawaza nini, ndicho kinachokuonesha kwamba nampenda Mungu ama simpendi. Kuto kumpenda sio yale maneno, kusema simpendi Mungu. Unaweza ukasema nampenda Mungu lakini ukawa haumpendi, maisha yako yakaonesha haumpendi. Haya ni sifa ya mteule, ni sifa ya mteule. Ayubu 22:21 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mjue sana Mungu. Hiyo ni sifa ya mteule. Mteule. Lakini pia hujitenga na dunia, hujitenga na maumoja umoja yasiyoeleweka, hujitenga na mavikundi vikundi yasiyoeleweka, hujitenga na michezo michezo isiyoeleweka.
Hiyo ndio sifa ya mteule. Haumkuti popote kufanya lolote, kwa sababu wengine wanafanya. Yupo tofauti sana, huishi tofauti sana, ana mtazamo tofauti sana, ana picha tofauti sana, ana malengo tofauti sana, ana sura yake, mtazamo wake, maisha yake, uvaaji wake unaonesha tu kabisa hii jamaa, hili jamaa lina picha tu nyingine tofauti na tulionayo. Hili jamaa lina mtazamo tofauti na mitazamo sisi tulionayo. Hili jamaa lipo kitofauti sana, linaishi kitofauti sana, linavaa kitofauti sana, linawaza kitofauti sana, linanena kitofauti sana. Hiyo ni sifa ya mteule. Mteule walioitwa ni wengi, bali wateule ni wachache. Zipo nyingi nyingi nyingi, na kuonesha tu chache baadhi. Mteule ni mtu wa namna gani? Humpenda Mungu, maisha yake, malengo yake, picha yake, ndoto yake, huonesha nampenda Mungu kuliko kingine chochote, humtafuta sana Mungu kuliko kingine chochote. Lakini pia nikuoneshe mahali hapa, nikuoneshe mahali hapa sifa ya mteule, sifa ya mteule ama mcha Mungu, sifa ya mteule ama mcha Mungu ndio hizo nilizokutajia hapo. Yohana wa kwanza 2:15. Yohana wa kwanza 2 sura ya 2 mstari wa 15 anasema, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Mtu akipenda yale mambo ya dunia ambayo yamelenga kumuumiza yeye na mwingine, yamelenga kuleta majuto kwake na kwa mwingine. Sema kumpenda Baba hakumo ndani yake, hakumo ndani yake. Msipende dunia, msipende dunia, yale mambo ambayo huleta madhara kwake na kwa mwingine, huleta maumivu kwake na kwa mwingine, yamelenga kuleta hasara kwake na kwa mwingine. Hayo ndiyo mambo ya dunia. Anasema ukiyapenda hayo, kumpenda Baba hakumo ndani yake, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Zipo sifa nyingi nyingi za mteule ama mcha Mungu, hizo ni chache, lakini pia ndakujia kwa wakati mwingine tena. Tazama, hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema tengeneza njia ya Bwana, lakini pia uyanyoshe mapito yake. Takujia wakati mwingine tena. Tazama, Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.